Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
Hekaheka Unlimited.
Mtoto kapatikana. Mie tena kapatikana wapi? Kadondoka juu ya bati. Tumekaa tumesikia kishindo ti. Kwenda kuangalia mtoto. Nikasema jamani, mtoto katokea juu ya bati. Nikasema ngoja niende. Unajua linapotokea jambo, alafu jambo ambalo kila mtu anakuwa anazungumza la kwake, mwisho wa siku kila mtu anasema yake. Lakini ukweli ni kwamba nilivyofika pale mtoto hajatokea juu ya bati. Na nilichokigundua mimi ni kwamba yule mtoto alikuwa yuko na mtu na alikuwa akimtunza kama mtoto mwingine. Kwa sababu mtoto yule ameletwa kwanza amevaa nguo tofauti na alizokuwa ameondoka nazo, na yani kaja mtoto msafi, mtoto ananukia poda, mtoto kapakwa poda, mtoto ana baby show nzuri, mtoto ana nguo mpya. Jinsi mtoto alivyorudishwa. Nafikiri baada ya yule mtu kuona kwamba ishakuwa tabu, maanake baada ya kutoa HEKAHEKA mchana yake usiku wake mtoto ndo akarudishwa, eh? Kama mida ya saa 5 kasoro saa 5 hivi, mida hiyo ndio muda ambao mtoto amerudi. Na kuna watu tu walikuwa wamekaa uani, wakasikia tu sauti ya mtoto analia. Kwa hiyo kwenda kuangalia, kumbe ndio huyo mtoto ambaye alikuwa amefanya nini? Mtoto ambaye alikuwa amepotea. Kwa mtu ambaye hakusikia mara ya kwanza ni kwamba mtoto huyu alikuwa amelala chumbani, mamake alikuwa ametoka. Mamake alitumwa akanunue mishikaki. Kwa hiyo wakati anarudi mama anatafuta mtoto wake hakumuona. Kwa hiyo watu wakatafuta mtoto, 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 mtoto. Na mtoto ameondoka, tuseme huko alipokuwa amechukuliwa amedumu kwa siku 4. Siku ya 4 ile siku ambayo tumekuja hapa tunatoa HEKAHEKA, ndio siku hiyo hiyo ambayo mtoto alirudi.
Ah, kumbe ni siku ile ile usiku sasa.
Siku ile ile ambayo tulizungumzia, HEKAHEKA, salamu zilifika.
Salamu si zilifika?
Kwa hiyo usiku wake ndo mtoto akarudishwa pale nyumbani. Sema aliyekuwa nje. Alikuwa nje kwenye karo la choo kwa juu ndo mtoto aliwekwa. Umenisoma? Kwa mtoto alilazwa pale, naona mtoto alivyoshtuka katika kuhangaika hangaika, mtoto akadondokea kwa chini hivi. Karo lenyewe lilikuwa kama juu juu hivi. Kwa hiyo katika mtoto kubingirita akadondoka chini, nafikiri ndo akaanza kulia. Watu wakafanya nini? Wakamsikia. Huyo mtu alomchukua alivyomrudisha, akamrudisha kinyemela ili watu wasimuone. Sasa huyu mama ndio alikuwa mtu wa kwanza kusikia sauti ya mtoto analia, ambaye ndio alinyamazisha watu. Hebu jamani, nyamazeni, mbona kama anasikia sauti ya mtoto? Msikilize akwambie ilivyokuwa.
Mimi hapa nilikuwa nimetoka ndani. Sasa nimetoka ndani naombea mwanangu shika hii hapa simu. Kama kutakuwa na lolote mtanipigia usiku. Haya, sasa nampa ile simu, kuna watu wanagombana hapo mtu na bwana. Nikamwambia nyinyi mnagombana yani kama watu wanaamulia. Nikasema hebu nyamazeni, mbona nasikia kama kuna kishindo huku. Kwa hiyo wale walipokuwa wamenyamaza kimya, tunasikia mtoto analia. Nikasema nyie hamsikii sauti mtoto analia? Akatoka mvulana mmoja anaitwa Shibu akasema hivi, sauti tunaisikia lakini nyumba hii hapo, anaonyesha nyumba hii. Labda mtoto haumo. Nikamwambia sio. Mbona hii sauti inatoka kama hapa hapa tulipo, yani karibu karibu. Akasema mtoto haumo. Nikamwambia time nyamazeni kimya tusikilize. Kweli ndo akawa amenyamaza kimya, tunasikiliza, ndo ule mtoto sasa akawa anaongeza sauti kulia. Ndo tukatoka kule mpaka huku tukamkuta yule mtoto nguo yake ipo juu kwenye kalo, mtoto mwenyewe kaanguka kwa chini. Lakini mimi binafsi nikamwogopa yule mtoto, nikakimbia nikanarudi huku kuita watu. Ndo akaja yule kaka ambaye alikuwa anagombana na mke wake, akamnyanyua mtoto, ndo tukaja naye huku nyumbani kumwangalia, ndo yeye. Lakini zile nguo huku hatukumkuta mtu, ila kuna kaka anasema kuna mama alimuona kakaa anabembeleza mtoto, lakini amemwona yule mama kakaa kwenye jiwe anabembeleza mtoto, ila alijua yule mtoto nini wa kwake. Unaona, huyu kaka ambaye amemnyanyua mtoto anasema mimi nimemuona mtu kaingia kwenye nyumba, lakini sikujua mtu huyu anafuata nini, ila hii nyumba haijaisha, ipo tu, yani imejengwa lakini haijaisha.
Hii nyumba haijaisha.
Kwa hiyo watu huyo mtu wamemuona ila hawakujua, kwa sababu mama amejifunika wakajua mtoto wake.
Na alisema mtoto alivyoondoka atarudi muda ule ule.
Siku ya kwanza alisema nyinyi kaeni msifunge milango mtoto atarudi, ila atakayerudisha mtoto msimpige. Sasa aliyekuwa hapa juu, kwa maana akadondoka huku chini.
Mtoto alikuwa hapa.
Sasa nguo yake kumfunika ndo tumeikuta hapa. Yaani nguo tumeikuta hapa juu, mtoto tunamkuta hapa chini.
Yule yule alosikia HEKAHEKA akamrudisha ndo huyo huyo anatusikiza kujua vipi wamemchukua au yule mtoto pale nje nilivyomwacha kimetokea kitu gani.
Sasa itakuwa kajibanza, unapunguzeni sauti ya redio. Acha baba.
Ah, kashajua.
Eti unajua nahisi
Anasikiliza sasa hivi.
Saizi anasema afadhali.
kama tumemuona. Ngoja nipunguze, hamna, hatujui.
Si hatujamuona.
Sasa hivi anasema afadhali, kumbe wamemchukua.
Mtoto kashachukuliwa. Kwa Kwa ndo ni katika kuhoji zile nguo ambazo nakwambia karudishwa mtoto yuko vizuri na nguo mpya kavalishwa.
Mtoto alivyoondoka alikuwa amevaa gauni na pampers na nani na socks. Lakini sasa hivi ameletwa amevaa full suit, zile sio za kwake. Kavaa zile za kitoto sio za kwake.
Sio za kwake.
Na zile mpya kabisa.
Na hii nyumba ikae watu bado haijaisha.
Alivyomuweka yule itakuwa yule Lucy kabimbilika, ndio maana kadondoka. Kwa sababu kile kitambaa kipo juu mtoto
Bibi yake mtoto vipi? Hongera kwanza kumpata mjukuu wako.
Asante, asante na wewe kwa tumekaa pale tunaongea ongea tunamsikia mtoto analia. Dadangu ananiambia mbona nyinyi nyamazeni mnapiga kelele, namsikia mtoto analia. Nikamwambia wewe Sheli usituletee ndoto. Mimi naona kama ndoto. Basi mimi nikawa sina hata nguvu ya kuja huku. Nikawa nimekaa nalia. Nimelia, nimelia, tukaambia tusimshike mtoto tumpelekeni kwa shehe. Tukaenda kumgongea Shehe Yakubu, Shehe Yakubu akatoka. Ndio nikaomba watu naomba mpigeni Dage ya bibu aje. Aje eneo la tukio. Ndio hivyo shughuli yangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu sana maana nani na wewe pia nakushukuru. Yaani nashukuru sana. Yaani nafikiri nashukuru, yaani nashukuru sana. Yaani siamini. Hapa yenyewe mimi mwenyewe nimekaa hiyo nyumba yetu naiogopa hatari. Yaani nakuogopa, yaani hata kulala naogopa. Yaani leo siku ya 4 toka uondoke tunalala nje. Ndio maana yani ndani hatujaingia, yeye mwenyewe kajua kaambiwa kabisa analala uani watamsikia. Ndio maana akaja kumtupa hapa ili tumsikie. Si unaona ka timing kaja kumtupa. Yaani mimi siamini mwenzetu. Unajua mimi siamini. Siamini. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu wangu.
Huyo bibi huyo.
Bibi anashukuru sana. Haamini.
Haamini kama mjukuu wake amerudi. Lakini pia vile vile nipata bahati ya kuongea na mama mtoto baada ya kuwa yuko na mwanae.
Mimi namshukuru tu Mungu. Pia nashukuru. Nimefurahi.
Yule mama alimuuza, alikuja yule dada special anapokolisia nikasema yule dada hajaanza.
Mlipofika naye polisi wamesemaje?
Turudi nyumbani afu tuende kesho saa 4. Sasa hivi kumefungwa, anaosimamia kesi yetu kashaondoka.
Kaka mwenye nyonyo lako osha unyonyeshe. Unaogopa? Usiogope. Kamua, nenda mpe maji. Mpe maji oshe nyonyo amnyonyeshe mtoto. Nenda yani kamua, umesikia? Linauma lakini kamua. Sasa umkagui.
Niziangalia.
Lazima.
Sehemu za siri sasa.
Nimekuja baadaye.
Yuko sawa. Yuko sawa.
Angekuwa na shida angelia.
Hana shida wewe.
Hebu nani hebu wewe kwanza.
Na yule mama atakuwa
ameng'atwa na mbu.
Dawa zote kamvua nilizovalisha.
Alikuwa na dawa za
Dawa zote kamvua.
Yaani kwa ushirikina hapana.
Sasa nimerudi nyumbani
Wale machangudo wanaokuja nao jifanyia na wafanyia dawa.
Yaani nakwambia mamangu kama yule dada angeonekana hivi.
Yaani angeonekana
Nasema kasabadilishwa
Walikuwa wanakuhitaji hivi mlikuwa kwenye
Siku 7 tumeambiwa tufunge kwa sababu ya niaba ya mtoto. Siku 7.
Leo mmefika siku ngapi?
Leo siku ya 4.
Kwa mnaacha.
Tena mimi sisimuli kwanza. Yaani sisimuli, yani kesho kwa sababu tutakuwa kuna ile public ya watu. Jumapili tunatoa ushuhuda. Yaani kwenye ushuhuda wa mtoto nambeba kwa mikono yangu, kwa mikono yangu.